Oh my God, guys, why do Kenyans really really jokes? Yani kitu kama hii imetrend, imeenda kwa social media. Familia ya Margaret Nduta wako pale wanalia, wanaomba tu mtoto wao arudi tu nyumbani akiwa salama, na mtu mwingine anachukua video kama hii anaweka pale TikTok. Watu wangu wanasema ati oh my God, oh my God, guys, watu hawana huruma. Hii video inasemekana huu ni Margaret Nduta, but guys, mimi nimekataana kabisa. This is not Margaret Nduta. Hii video ina trend pale TikTok. Ukienda TikTok, hii video iko na 4 million views. 4 million views, watu wenye wameona hiyo video, na hiyo video iko na less than 12 hours kutoka iuploadiwe pale. Wanasema kuwa this is Margaret Nduta have arrived in Kenya. Guys, oh my goodness. Watu hawana huruma. Watu hawana huruma. Imagine sasa familia ya Nduta wakiona hii video. Sisi kama watu wenye tumekuwa tukifuatilia hii historia, imagine nimeenda pale nikaona watu wamecomment wanasema, oh my God, congratulations to the family of Margaret Nduta. We thank God. Oh, Uhuru umefanya poa kumleta Margaret Nduta nyumbani. Guys, for sure. Alafu acheni niwaambie guys, vitu zingine si za kujoke nazo, especially in this social media platform. Cause ni watu wengi sana wako hapa hawajui kuwa hizi social media watu huwa wanadanganyana. So wakiona kitu kama ile ina trend, my friend, yani wanaamini kabisa. Saizi ukienda kwa hiyo video saizi iko na 10,000 comment, watu wenye wamecomment pale, wakiambia Mungu asanti, eh? Sasa hii story yani imeenda tu hivyo, imeenda hivyo mpaka kukafika ati Margaret amefika Kenya. Na sasa hii story utaona tu itatupiliwa tu mbali hivyo, itatupiliwa mbali hivyo. Guys, it's very very sad. I feel a lot of pain kuona watu wengine yani wanacheza na story kama hizi. Imagine wewe unakaa tu pale una create kitu yako kwa akili, una confuse watu akili na hujui the damage you are putting to the family na other Kenyans wenye wamekuwa pale wanamuombea Nduta. Sasa watu wenye walikuwa wanamuombea, hiyo maombi yao sasa imefika mwisho. Saa hizi wanaambia Mungu asanti. Na saa hizo hajafika nyumbani. For sure it's not fair hata kidogo. Let us tie up. Acha nitukue watu wenye wako hekima tafadhali kidogo. Yaani hizi social media zinakuja kumislead watu. Umepata followers, umepata subscriber pale, umejisaidia na nini ilhali umeharibu roho za watu wengine? Nduta mahali yako saizi anaumia. Ha? Anaomba tu Wakenya wamsaidie. Na we uko pale umeleta video na ukaeka pale, ukaeka caption ya Nduta amefika Kenya. Mtu mwenye angekuwa amsaidie ameona ile video sasa yeye mwenyewe kwa akili yake akajiekea okay, Nduta ashafika Kenya. Tafadhalini guys. Alafu pia kuna watu wenye niliona wakisema ati Mike Sonko amefika Vietnam. Na Mike Sonko anakuja na record video anawaambia nyinyi kwani ni wajinga aje? Hamuoni hii ni saa yangu kila wakati mi huwa napigia picha hapa. Kila saa huwa na record ya video nikiwa hapa. Huku ni kwangu kwa nyumba. Mnasema hapa ni Vietnam. Uhuru haja travel, angekuwa ametravel tungekuwa tumejua. Mnaenda mnachukua picha za 19 Okamade mnaeka hapo. Na hata hajawahi fika Vietnam, hata sijaisikia Uhuru amefika Vietnam. Mnasema ati Uhuru yuko Vietnam. Na watu wengine wanaamini. Nikiweka shaeka video kama hizi, unaona mtu anakuja pale kwa comment section ananiambia, we hata hujui. Yeye nakwambia na hao watu wenye wanajifanyanga wajuaji wanakuanga wabaya. Hii Kenya nakwambia iko na wajuaji wabaya. Wajuaji ni wengi hii Kenya. Imagine ushasema pale Nduta bado wako Vietnam, hata hujui, hatujui venye kunaendelea. Mjuaji mwingine pale anakuja anakwambia, my friend, Nduta ashafika airport, ako Kenya. Na huwezi muoa hapo. Huwezi muoa. Nakwambia hii Kenya iko na vituko. Iko na vituko guys, ni kama venye tulikuwa tunasema ati unapata watu wengine, wewe unasema demu wa Facebook hana relationship na Oga Obinna. Unapata manga ingine nyanga wengine nakwambia wako na relationship. Mimi ni team baby. Mimi ni team Oga Obinna. Baby wa baby. Huwezi wangoa pale. Yaani ni wajuaji kuruka. Hawajui ile uongo iko kwa hii social media. My friend, unaona hii social media kitu yenye unaweza kwa 100% just trust 3%. Okay? 3%. 97% achana nayo, ni uongo mtupu. Achana nayo. Hata usijistress nayo. 3% tu peke yake kwa vitu zenye zote utaona zikitrend leo.
97% ujue ni uongo, si ukweli. Nilikuja kunotice hata the big big social medias like tuseme NTV, yani napeana tu example hapa, mimi sijataja mtu but napeana example like NTV, Citizen, KTN, hizo nini kubwa kubwa, mnapatanga hata wao wana report kitu yenye hawajui hata kidogo. Wakiona tu kitu inaripotiwa na watu wengine wanakuja wanachukua wanaripoti. Na kuna mtu mwenye amekaa pale anasema mimi I trust KTN, I trust wao. Huwa pia wana report kitu yenye ni kama mimi huwa na report kitu yenye nimeona imeripotiwa na mtu mwingine. So ukikuja kuniambia ati ni uongo, mimi nakwambia mimi nimeripoti kitu yenye nimeona huko imeripotiwa. Sasa kama unataka kusema ni uongo ama ni ukweli, kwanza tuende tuulize huyo alikuwa amepost. Na huyo sasa ametoa mahali pengine. Na huyo na vyenye tu zinakuja ndio chai na nini zinakuanga zimeongezeka. Chumvi na sukari zinakuanga tu zimeongezeka. Watu wengine wanaongeza mpaka maroiko. Kila kitu my friend inaekwa. So ikisha kufikia na wewe uko pale uliona maybe kwa mtu wa kwanza, alafu kuja kwangu niambie, ah, wewe unasema nini? Nduta yuko nyumbani. My friend, hizi social media kuamini, my friend, amini tu just 3%. Hizo zingine achana nazo. Usiende kuharibu life yako kuzunaona mtu anakuja kukuprotea hapa ati kwa social media anakwambia niko Dubai. My friend, ako Dubai wapi na amepiga picha akiwa pale kule nini inaitwa aje hii mall yenye iko Nairobi hii ya Chris Kirubi, anaenda huko anapigwa tu kapicha kazuri my friend. Mtu anakwambia niko Dubai, na wewe na ujinga yako hata unaweza enda kumwibia mtu ndio wewe ufike Dubai. Unabaki na madeni na mashida kibao. Guys, it's the high time sisi kama Wakenya tujijue. Zile tabia zenye ziko Kenya tuzijue, si kujifanya mjuaji na hakuna kitu unajua. Hii Kenya iko na wajuaji. Hii Kenya iko na watu wenye wanakupanga my friend, yani unakaa unapangwa, unapangika. Unaibiwa mchana kweupe. Ukikuja kurealize uliibiwa my friend, umechapa mwaka. That is our Kenya. So guys, hiyo video mimi imenistua ati Nduta have arrived in Kenya. Yani imenistua sana. Anyway guys, mimi sina la kusema, kitu tu namuombea Nduta, Mungu amsaidie. Najua huwa Mungu anasaidia, although pia wamesema haiwezekani, but let's pray for her. Maybe muujiza itatendeka na atakuja nyumbani akiwa safe. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.